Usiogope shoga yangu, sio nakusaidia wewe jambo lako hili. Mimi nakwambia utafanikiwa, hutaamini.
Naogopa, naomba turudi bwana,
Sasa hapo ufanye kwa moyo mmoja, sawa?
naomba turudi.
Subiri sasa, twende.
Shoga yangu, nishaanza kuogopa ujue.
Usiogope. Sasa ukiogopa wewe, mimi nakusaidia wewe hapa. Subiri, subiri, ha. Tunaenda wote. Yaani utafanikiwa, huta hata amini.
Naogopa.
Hapa kuna nani, kuna shimo.
Shoga yangu, naomba turudi.
Twende, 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 tushaanza safari, tumetoka mbali unajua. Tumefika hapa, tukishapita hapa tu tumefika.
Naomba turudi.
Hatuwezi kurudi, tushafika.
Shoga yangu, naomba turudi, naogopa. Nishaanza kuogopa, naomba turudi nyumbani.
Una
Mbona sehemu yenyewe ni hatari hivi, mimi nishaanza kuogopa.
sio hatari, tumetoka mbali. Hivi unafikiria tulikotoka? Eh?
Naomba turudi jamani.
Tunakaribia, tunafika hapa, tumeshamaliza hii, tunaondoka.
Naogopa mimi jamani.
Sasa unaogopa jambo ni la kwako hili, shogangu, hutaamini utafanikiwa wewe.
Shoga yangu, bora tu. Kwani hamna njia nyingine ya kufanya?
Tunafika sasa hivi, tunafika.
Naomba tutafute njia nyingine ya kufanya tafadhali.
Hapana, tumeshafika hapa.
Mimi naogopa.
Yaani nikaribia tumeshakula ng'ombe mzima. Umesikia shogangu? Yaani utafanikiwa wewe. Unajua kufanikiwa, hautaamini. Twende, tumefika. Hamna kitu chochote, tupande hapa, tumemaliza, tunaondoka zetu.
Siwezi kuogopa.
Sawa? Tunaondoka. Twende, twende, twende. Tushafika.
Umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu, umaskini wangu ndio huu. Na kama unanipenda njoo tu, na kama haunitaki Sasha nenda tu. Na kama unanipenda njoo tu, na kama haunitaki Sasha nenda tu. Okay, subira subira, nimevuta sana, na kama vikwazo vingi nimepambana, watu shaniroga nikapambana mpaka mtano nona na masuba. Umaskini wangu unanifanya nione chizi.
Tiwana ng'ombe lelelwa lelelwa mkwavi, tiwana ng'ombe lelelwa lelelwa mkwavi, tiwaona jenda ni chilo kwa Masai sao, tiwaona na wadima ng'ombe kwa Masai sao. Kanjenge kibanda udugu wangu, kanjenge kibanda udugu wangu taniwa, kanjenge kibanda udugu wangu, kanjenge kibanda udugu wangu taniwa. Tiwana ng'ombe lelelwa lelelwa mkwavi, tiwana ng'ombe lelelwa lelelwa mkwavi, tiwaona jenda ni kilo kwa Masai sao, tiwaona na wadima ng'ombe kwa Masai sao. Iya.
Vikiwaona ajenda ni kilo Wamasai zao, kiwaona na wadima ng'ombe Wamasai zao. Kanjenge kibanda udugu wangu we, kanjenge kibanda udugu wangu utaniua. Kiwa na ng'ombe lelelwa lelelwa mkwapi, kiwa na ng'ombe lelelwa lelelwa mkwapi. Hey, Sadita Sadita mwenda, Sadita mwenda, Sadita mwenda, hey, Sadita mwenda, Sadita mwenda, hey, Sadita mwenda, hey, Sadita mwenda, Sadita mwenda, Sadita mwenda, hey, Sadita mwenda, Sadita mwenda, Sadita mwenda, hey, Sadita mwenda.
Hodi.
Karibuni.
Habari yako mtaalamu?
Habari yangu ni nzuruni, ni nzurumi kabisa. Karibuni,
Asante.
karibuni sana.
Babu tumemkuta?
Babu yupo amejaa telele.
Sawa, tuna shida naye.
Sawene. Ndende mwana ruge, ndende mwana ruge, ndende mwana ruge, ndende.
Shikamoo babu.
Maraba, habari za huko mtokako?
Salama za hapa.
Mimi namshukuru Mungu. Karibuni sana.
Tumekuja babu, tuna shida. Changamoto na kujaga kwa ajili ya mambo yangu, lakini leo nimemleta rafiki yangu. Rafiki yangu ana changamoto zake kwenye mahusiano, nilikuwa naomba umsaidie kama unavyonisaidiaga mimi.
Sawa, karibu sana.
Nyuki! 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 Wataka nini nyuki? Wabonga nyuki! Wabonga nyuki!
Karibu sana mama.
Babu, nimekuja na changamoto, naomba unisaidie kwenye mahusiano yangu. Mwenzangu simuelewi, kila tukipanga masuala ya maisha hayaeleweki. Nahitaji msaada wako babu.
Wacha kurukutanta mantetere. Katika mahusiano yako na huyo mchumba wako una muda gani?
Tuna muda wa miaka 2 sasa.
Miaka 2.
Wetutu mama gwe tutu njiwa atutue tutu njiwa mama tutu tutu njiwa atutue tutu njiwa mama tutu tutu njiwa atutugwe tutu njiwa tutu mama tutu njiwa.
Wacha mama, nikiangalia katika chilolo changu naona kuna kiza mbele yake katika mahusiano yako wewe na huyo mwanaume, kwa maana kuna kizingiti ndicho kinachosababisha au kuleta ukwamo katika mahusiano yako na huyo mwanaume wako. Ni kwa nina maana ya kwamba kuna mwanamke mwingine yupo naye. Kijeba,
Naam babu mzimu wa ngenda.
alete muntu hiyo. Ngoja.
Sasa naomba mnisikilize kwa umakini sana. Naelewa vizuri. Mara nyingi tunapotengeneza ndawa za mahusiano huwa zina kazi sana. Unaelewa vizuri?
Ndio baba.
Zina kazi kwa sababu sio vitu vya masiara na sio vitu vya mchezo mchezo. Sawa? Maana mkenda kinyume chake kuna madhara makubwa ambayo yatakuja kutokea. Sawa? Wacha boli boli. Kijeba, unatakiwa utafute mafuta yale, mafuta ya mtama. Sawa? Utachanganya na hizi ndongoli zote.
Sawa.
Sawa? Fanya hivi. Wacha boli. Haya, lete haraka mwanangu.
Sawa mkuu. Nende mwana lile, nende mwana lile, kuba kuba kuba.
Umeshachanganya.
Tayari mkulu.
Kamata mama. Hiyo ya kwanza niliyokupatia. Sawa. Hakikisha utakaweka katika kinywaji cha aina yoyote ama katika chakula. Umenielewa vizuri? Umenielewa? Na hii ya mbili, sawa, unaiweka katika kizingiti. Usije ukachanganya ya kuvuka kwenye kizingiti ukaweka kwenye chakula, au ya chakula ukaweka kwenye kizingiti. Umeelewa vizuri mama? Mmeelewa? Sawa.
Asante babu.
Haya,
Asante baba. Tunaenda.
haya, karibuni sana.
Haya.
Kijeba, njoo.
Naam.
Kijeba,
Na mukulu.
hivyo ndivyo inavyotakiwa uchanganye ndawa pindi pale ninapokuagiza.
Saweni baba.
Sawa?
Saweni mukulu.
Hakikisha unafanya vile ambavyo inavyotakiwa.
Sawene.
Sawa?
Sawene baba.
Haya, wacha moja.